Instagram mtandaoni, jambo ambalo linaongelewa sana ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Ni miaka zaidi ya miwili imepita sasa tangu Diamond na Zari the Boss Lady waweze kuachana, na ndani ya hiyo miaka miwili Diamond Platnumz tayari amepata mtoto mwingine wa kiume anayefahamika kwa jina la Nasib Junior, amepata kwa Tanasha Donna. Hivyo basi ni muda mrefu sana umepita na kila mtu alimove on, kila mtu alisonga mbele na maisha yake ya kawaida. Lakini stori kubwa kabisa ambayo imesambaa sana siku ya jana, siku ya leo, moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram ni kuhusiana na Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Leo hii Watanzania wengi pamoja na watu mbalimbali kutoka East Africa, ukiwauliza ni kapo gani ambayo wanatamani jirudie ambazo Diamond Platnumz alishawahi kuwa nazo, basi watasema kapu ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady ilikuwa ni perfect couple, kwani kila mtu anatamani Diamond Platnumz siku moja arudi kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari ana kila sifa ya kuitwa mwanamke bora. Of course Diamond Platnumz amedeti na wanawake mbalimbali warembo, lakini kwa Zari the Boss Lady wanasema Diamond Platnumz alitua mabegi yake, lakini kwa bahati mbaya sana shetani akampitia Diamond Platnumz na ikasababisha waweze kuachana na Zari the Boss Lady. Na leo hii kuna story kubwa kabisa ambayo tumeipata moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Ili kupata kufahamu ni nini kimetokea, kana mimi mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Habari mbalimbali, naomba subscribe hapo chini ili uweze kuwa na sisi kila siku. Kwenye magazeti pamoja na vichwa vya habari mbalimbali, story kubwa kabisa inasemekana kuna mawasiliano ya chini chini ambayo yanaendelea kati ya Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yuko Tanzania na Zari the Boss Lady ambaye kwa sasa yuko South Africa pamoja na familia yake kiujumla. Sasa hivi Zari amekuwa ni mtu ambaye anatumia mtandao muda mrefu sana. Ukiingia Instagram basi utakutana na video mbalimbali ambazo Zari the Boss Lady anatengeneza akiwa peke yake, akiwa na familia yake kwenye issue nzima ya karantini. Zari the Boss Lady anatumia muda wake mwingi sana mtandaoni, hivyo basi kuna vitu ambavyo anavifanya na vinafichua siri kwamba yeye na Diamond Platnumz kwa sasa hivi wako vizuri kabisa. Kuna story moja ambayo ilipata kusambaa mwanzoni mwaka huu pamoja na mwishoni mwaka jana iliyosema kwamba Zari the Boss Lady na familia ya Diamond Platnumz hawapatani, kwani ilisemekana kwamba nyumba au familia ya Diamond Platnumz wanamfukuza Zari the Boss Lady kwenye ile nyumba ya South Africa. Sasa hizo story baadaye ikasemekana kwamba ni uongo, Zari hawezi kufukuzwa kwenye ile nyumba kwa sababu ana watoto wa Diamond Platnumz. Sasa wiki iliyopita kuna video moja ambayo ilisambaa sana ikimuonesha Zari the Boss Lady akiwa na Tiffah huko kwa South Africa wakiwa wanatumia mtandao wa Instagram kwenye kitu kimoja kinaitwa live. Sasa alipokuwa live Tiffah pamoja na Zari the Boss Lady, moja kwa moja walimpa na kumtumia salamu Mama Dangote. Zari alimwambia Tiffah aweze kumsalimia bibi yake. Kwa namna moja au nyingine, hii iliashiria wazi kabisa kwamba Tiffah pamoja na bibi yake wanawasiliana, na hiyo yote imesababisha Zari the Boss Lady ambaye anawaunganisha watoto zake pamoja na bibi yao waweze kuongea. Sasa baada tu ya hiyo video kusambaa sana Instagram, utaitazama hiyo video moja kwa moja hapo chini ukiona Tiffah akimtumia salamu bibi yake. Lakini pia hiyo video ilipostiwa na mume wa Mama Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Uncle Shamte, akionyesha namna gani amefurahi kusikia salamu kutoka kwa Tiffah kuelekea kwa Mama Dangote. Lakini Instagram watu mbalimbali walipata kuongea baada ya hiyo video kusambaa sana Instagram. Kuna baadhi ya watu wakaanza kusema kwamba Zari the Boss Lady anajipendekeza kwa Diamond Platnumz ili tu Diamond Platnumz aweze kumwonea huruma na waweze kurudiana, kwa sababu ishu nzima ya Tiffah kumsalimia bibi yake watu wakahisi kwamba ni njia moja tu ya Zari the Boss Lady kujirudisha kwa Diamond Platnumz. Lakini siku ya jana kwenye headlines mbalimbali za magazeti ya udaku inasemekana kwamba Zari pamoja na Diamond Platnumz wamerudiana na wanawasiliana kisirisiri. Sasa hivyo ni vitu mbalimbali ambavyo huenda ni kweli kabisa vinaashiria kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana, kwa sababu Zari ameonyesha kabisa kwamba anamsalimia Mama Dangote moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram, na inaonyesha kabisa kwamba mawasiliano kati ya Zari pamoja na Mama Dangote yapo vizuri kabisa. Hiyo inaashiria kwamba huenda hata kwa Diamond Platnumz ni hivyo hivyo, kwamba wapo vizuri na wanawasiliana vizuri kabisa. Lakini kiukweli kabisa watu wengi sana wanasema kwamba ile video ambayo ilisambaa Instagram, Zari alikuwa anajisafisha kwa Diamond Platnumz na waweze kurudiana na msanii Diamond Platnumz kwa namna moja au nyingine. Hiyo ni video utaitazama kwa makini kabisa, lakini pia utachia komenti yako hapo chini kuhusiana na kitendo cha kumruhusu Tiffah aweze kumtumia salamu bibi yake moja kwa moja kupitia mtandao wa Instagram. Unahisi hii ni njia au ni mbinu ya Zari the Boss Lady kujirudisha kwa Diamond Platnumz, au unahisi kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady wamesharudiana na hizo ni ishara kubwa kabisa ambazo zinaonyesha kwamba mawasiliano kati ya Diamond na Zari yapo vizuri kabisa? Sasa mpaka sasa hivi watu wanaomba bado Zari aweze kuwaruhusu watoto wake waweze kwenda kwa Diamond Platnumz, hata kama hawajarudiana waweze kwenda kuonana na Diamond Platnumz, kwani mpaka sasa hivi ni kipindi kirefu sana hawajapata kuonana, hawajapata kusalimiana ndani ya muda mrefu. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi kwa wewe uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema kabisa.
Touch of Star. Touch of Star.